Sawa, tuanzie hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba na huyu mchezaji kutoka Afrika ya Kusini ambaye inasemekana tayari ni deal done, anafahamika kama Keletso Makgalwa. Tulikuwa tunalizungumza hapa. Ni mchezaji wa aina gani, anacheza eneo gani na anakuja kuongeza kitu gani kwa upande wa Simba na nani anatoka ili kuchukua nafasi yake?
Ni winga. Ni winga, tena winga asilia kabisa. Wenyewe tunawaita wale vibendera. Vibendera. Anacheza kwenye chaki kule.
Okay.
Orthodox. Yani ni orthodox kabisa yani. Sijui vizuri eh? Ni moja kati ya mawinga ambao wana skills, yani ni skillful, lakini pili ni miongoni mwa mawinga ambao wana uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Yani moja mbili tatu anakukata nyonga. Sio masihara. Sijui vizuri eh? Na sifa yake kubwa ni kutengeneza. Kwa jinsi ambavyo mimi nilivyomfuatilia, sifa yake kubwa ni kutengeneza. Kufunga inatokea, lakini ni kutengeneza, kwa sababu nimeona kwenye mechi 39 kichwa namna hiyo.
Okay, kutengeneza nafasi.
34 34 34 ameassist mara 9 kwenye ligi ya PSL msimu uliopita na mashindano yote, sijui MTN, sijui Carling Black Label, yote yale mashindano yote ameassist mara 9.
34 nimeona ripoti pale. 9.
Kwa hiyo inaonekana ni mtengenezaji zaidi, hajafunga, sijaona goli.
Hajafunga.
Sijui vizuri eh? Ni mtengenezaji zaidi kuliko kuwa mfungaji zaidi, lakini inategemeana ni ligi gani. Ligi ya Afrika Kusini ni ligi gani anakuja kucheza ligi ya Tanzania.
Yani, kusini.
Mimi hapa tunapoonaga ligi ya Tanzania basi inakuwaga ni easy sana kwa wachezaji ambao wamecheza ligi kubwa, ligi ngumu kama PSL. Ligi ya Afrika Kusini, Salome, ni ligi ngumu sana kwa sababu wenzetu wametengeneza hiyo balance ya timu. Kuna timu moja inawezekana ikawa kubwa zaidi kuliko timu zingine, lakini ukikutana na hizi timu zenye level ya kati kwenye eneo la kukupa game, yani zinakupa game kweli. Kama wewe ni timu kubwa zinakupa game kweli, akili mpaka inakukaa sawa. Sijui vizuri. Na Sekhukhune msimu uliopita walikuwa katika kiwango kizuri sana sana sana, walikuwa katika kiwango kizuri mno. Kwa hiyo kitendo cha kumchukua mchezaji kama huyu ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye ligi ya PSL na timu yake ilikuwa inafanya vizuri kwenye ligi ya PSL msimu uliopita, nafikiri inaweza ikawa ni kitu kizuri zaidi. Na of course kulikuwa kuna vita kati ya Yanga na Simba kumhitaji mchezaji huyu.
Yanga pia walimhitaji.
Yanga walimuhitaji, huo ndio uhalisia. Yanga walimuhitaji na walikuwa wanamtaka Odno, kwa sababu Yanga waliweka kambi ujue Afrika Kusini, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa namsikia wanamtaka Tinkler ndo aje kuwa kocha wa Young Africans, sijui vizuri eh?
Okay.
Lakini baadaye wakaangukia kwa Manqoba Mngqithi, umeona, ambaye wamemchukua kutoka kwenye kikosi cha Golden Arrows ya pale pale Afrika Kusini.
Okay.
Sijui vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa vita ilikuwa ni kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu moja kati ya nchi ambazo zina produce wachezaji wengi wa pembeni ambao wana quality kubwa, wana uwezo mkubwa wa kiufundi ni Afrika Kusini. Unajua kila nchi ina sifa yake na inatengeneza wachezaji wengi kwa sifa ambazo inazozitaka wao. Kwa mfano sisi Tanzania, mimi hakuna kitu ambacho nachokataaga kwenye maisha yangu kama timu kuhangaika sijui masuala ya mabeki au viungo wa chini hao. Katika kitu ambacho sisi tunatengeneza sana, tuna wachezaji wengi sana wazuri ni mabeki na hawa viungo wa chini.
Kiungo wa chini.
Ila unapokuja kwenye kiungo cha ushambuliaji mpaka ushambuliaji, sisi hapa hamna kitu.
Mshambuliaji. Changamoto.
Sio vizuri eh? Tunashindwaga kabisa kutengeneza hao wachezaji wenye huo ubora. Lakini Afrika Kusini kuanzia kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji kuja mpaka kwenye mawinga na ushambuliaji wamebarikiwa.
Wako vizuri.
Wapo vizuri mno Salome, wapo vizuri mno. Kwa hiyo ukienda kumchukua winga kutoka Afrika Kusini, kiungo kutoka Afrika Kusini, lakini hivi sasa wame upgrade zaidi wenzetu, wanatengeneza mpaka hao mabeki wazuri, wanatengeneza hivi sasa vizuri kabisa, wanatengeneza mpaka hao mabeki wazuri, kwa sababu wenzetu wameamua kuishi kwenye misingi mizuri sasa ya soka.
Afrika Kusini.
Kwa hiyo ukienda kuchukua winga Afrika Kusini, basi uchukue ujue umechukua winga ambaye amekamilika katika umri wa miaka 29. Na kingine ambacho nachopenda Afrika Kusini ni mwiko kudanganya umri.
Umri
Yaani kama ni 29 basi ni 29 kweli.
29.
Trust me.
Sio vizuri? Kwa hiyo Keletso ana umri wa miaka 29, uwezo wake wa kiufundi, Simba walikuwa wanamhitaji winga, yes, walikuwa wanamhitaji. Kwa nini? Kwa sababu lazima utengeneze kikosi kipana ambacho wachezaji watakuwa wanaletiana changamoto ili kuweza kuperform katika kiwango kikubwa.
Ushindani.
Na anacheza wapi? Anacheza kushoto. Kushoto ambapo anacheza nani? Anacheza Anicet Oura. Anicet Oura peke yake anatosha? Hatoshi peke yake.
Lazima aongezee nguvu.
Lazima ongezewe nguvu, lazima ongezewe mtu wa kumchallenge. Na ikumbukwe mashindano sasa hivi yamewahi, unaona ratiba ilivyokuwa karibu hivi eh? Mashindano yamewahi kurudi, alafu isitoshe ratiba itakuwa faster sana.
Iko faster.
Sijui mla vizuri eh? Kwa hiyo lazima uwe na kikosi kipana ambacho kitatoa huo mwanga wa wewe kuweza kugombania hayo mataji. Alafu kuna klabu bingwa barani Afrika.
Afrika, yes.
Kuna kombe la TFF ambalo wamelichukua, inabidi wafanye nini?
Wapambane, walitetee.
Walitetee. Umeona balaa linapokuja hapo. Kwa hiyo ilikuwa lazima waingie sokoni kwenda kutafuta winga ambaye atakuja kumchallenge Anicet Oura, kuongeza depth ya kikosi. I think wamefanya sahihi.
Michezo 34, asisti 9. Hizi ni takwimu nzuri ambazo zinatosha kwa huyu mchezaji kuona kwamba anastahili kuja viunga vya Msimbazi.
Kwa ligi ya Afrika Kusini sio mbaya sana. Sio mbaya sana kwa ligi ya Afrika Kusini. Kwa ligi kwa ujumla sio mbaya sana kwa sababu kwa mfano hivi unajua top assist wa Simba na assist 10.
Ya Afrika Kusini. Top assist. Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala. Umeona sasa eh? Kwa kama huyu kaweza kutoa assist 9 kwenye ligi labda ya Afrika Kusini au Afrika Kusini kwa ujumla, akija huku anashindwa vipi kushaini? Kama sisi huku top assist wa ligi kuu Tanzania bara ana assist 10. Sijui unanielewa vizuri Salome? Na ni ngumu kuweza kupata mchezaji mwenye uwezo mkubwa zaidi. Tuseme anaweza akaja Simba akaacha kwenda labda klabu zingine hizi kubwa ambazo zinalipa vizuri. Ni uongo. Kwa lazima uende ukatafute mchezaji ambaye atakayeendana na mahitaji yako, bajeti yako, mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu kwa wakati huo na baadaye pia. Kwa hiyo ukimwangalia Keletso katika umri wa miaka 29 kama akikaa Simba hata misimu mitatu anaweza akawapa kitu kikubwa sana. Au kama hata akuzoea akakata misimu miwili, au pia anaweza akakata msimu mmoja au misimu miwili, Simba wakatengeneza na ndi faida. Umeona? Simba wakatengeneza faida. Kwa huo ndio uhalisia. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri kwa ubora wa mchezaji, mahitaji ya timu, namba zake, I think Simba wamepata mchezaji. Na kitakachomsaidia zaidi ni kwamba Simba sasa hivi wana DNA ya wachezaji wa Afrika Kusini. Simba wana DNA ya watu kutoka Afrika Kusini. Ni kama vile wamefungua mianya hivi.
Nyanya.
Fadlu Davids, Steve Barker, Rushine De Reuck, alafu unakuja Neo Maema, sijui mla vizuri eh.
Ndio.
Kwa hiyo anakuja na Keletso pia anakuja hapa, ina maana tayari alishazoea. Atakuja, ina maana anakuja anakuta watu tayari ambao washazoea mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo it is a kucopy, na huu usajili ni usajili ambao Steve Barker ameufosi kwa 100%. Yaani kapambana kweli kweli mpaka kupata, kwa sababu kulikuwa kuna vita, sijui mla vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kuwa kuna ushawishi. Na yeye mchezaji kavutiwa kwa sababu tayari kuna kocha ambaye anatoka kwao, wanafahamiana, sijui vizuri. Kwa hiyo ni rahisi kuja hapa na yeye kutumika, kwa sababu kocha si anamfahamu, anaweza kumpa nafasi ili aweze kufanya nini? Kutumika. Kwa hiyo kirahisi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni ushawishi wa kocha, na kwa sababu anamfahamu inawezekana akaja akaperform kirahisi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni moja kati ya usajili ambao Simba amefanya mzuri, na ligi ya Afrika Kusini ni ligi kubwa. Nimeangalia pia na aina ya timu waliotoka Sekhukhune msimu uliopita, walikuwa wanafanya vizuri sana, walifanya vizuri mno. Huo ndio uhalisia.
Tukiwa tunazungumza kuhusiana na huu usajili wa Keletso Makgalwa. Kuna tetesi za Ino Loemba anaachwa mitaa ya Msimbazi. Sijui kama umekutana na hizi story na itakuwa ni maamuzi sahihi kwa Simba.
Binafsi mimi kama ningekuwa mimi nisingemwacha Enos Loemba, ningempa second chance. Sasa shida inakuja sehemu moja, kocha hamkubali.
Ino Loemba.
Unajua sometimes mchezaji sio kwamba anafeli kwa sababu kiwango chake ni kibovu.
Mchezaji sio kwamba anafeli kwa sababu labda ameshindwa kugombania namba sehemu fulani. Sometimes mchezaji anafeli kutokana na mahitaji ya kocha, benchi la ufundi. Yaani wewe unaweza ukawa ni mchezaji mzuri tu, una uwezo kabisa, afu kocha akawa hana mahitaji na wewe.
Nzuri. Huingii kwenye mfumo wa kocha.
Yes. Ndicho ambacho kinachomkuta Enos Loemba.
Loemba.
Na hiyo sio kwake yeye. Wachezaji wengi lishawakuta duniani. Sio yeye, duniani kote hicho kitu kipo. Sio kwa Loemba wala sio kwa Tanzania. Duniani kote. Hata Nabi Kamara. Kwani Nabi Kamara ni mchezaji mbovu?
Sio mchezaji mbaya.
Ni mchezaji mzuri, lakini kilichotokea ni kwamba kocha hakuwa na uhitaji naye. Sasa nyinyi kama klabu mnafanyeje? Mtaendelea kubaki naye huyo mchezaji, muendelee kumlipa mshahara wa bure, au mtamwacha, au ikiwezekana labda mumuuze ili muweze kupata fedha? Sio vizuri. Kwa tetesi mimi nilizozisikia ni kweli. Ni kweli kocha Steve Barker hamtaki Enos Loemba. Inabidi Simba waingie sokoni kwenda kutafuta kiungo mshambuliaji mwingine, na ndio maana Simba wakaingia kwenda kumtafuta Ibrahim Jabar.
Bari.
Sio vizuri. Yaani Ibrahim Jabar ni moja kwa moja atahusika kucheza kama winga, atahusika kucheza kama kiungo mshambuliaji, nyuma ya mshambuliaji. Hizo ndio namba ambazo anaziweza kwa kiasi kikubwa.
Tulizungumza kwamba Bajaber pia ndio mbadala wa Ibrahim Jabari.
Sijui vizuri. Anaondoka. Yes.
Sasa inabidi tena waongeze mchezaji mwingine.
Yes. Ndio
Makgalwa.
Keletso Makgalwa ameongezeka tena kwenye kikosi.
Makgalwa.
Sijui vizuri. Kwa sababu anaondoka Enos Loemba. Kwa hiyo sasa Keletso yeye anacheza kama winga, ni orthodox.
Leo.
Unaweza kumtumia winga ya kushoto, winga ya kulia. Kwa hiyo hata kama akiondoka nani Mohamed Bajaber, ina maana kuna uwezekano wa kumchezesha huyu.
Mohamed Bajaber.
Lakini pia msisahau pia anakuja Ramadhan Salum Chobwedo.
Okay, yes.
Msisahau hicho. Sio vizuri. Kwa kama anakuja Chobwedo, una Keletso Makgalwa, alafu una Ibrahim Jabar. Ina maana kuna nafasi ya wachezaji wawili kufanya nini? Kuondoka.
Kuondoka.
Ndio Mohamed Bajaber unamzungumzia na Enos Loemba ambao wamewekwa kwenye hiyo list ya kuondoka. Hata Neo Maema ni kocha ndo analazimisha aendelee kupela. Viongozi walikuwa wanataka waingie sokoni kwenda kutafuta mchezaji mwingine, kitu ambacho mimi sikubaliani nao.
Uko sawa na kocha.
Yani Simba ilipofika hivi sasa wanahangaika nini? Yani kwenda kusajili wachezaji karibia wengine ili fashion ili iweje? Sio vizuri. Yani kuhangaika kwenda kusajili, tayari mshaipata timu. Ongezeni maingizo machache.
Basi.
At least muende, kama kutakuwa kuna mapungufu dirisha dogo litafunguliwa, mtaongeza. Lakini tena mwanza kutaka kununua wachezaji wengine karibia 6 7, mnaanza na upya.
Yaani kujenga kikosi upya.
Hiyo itakuwa ipo sawa, ndipo ambapo wanapofeli hapo na kuhakikishia Salome. Lakini kama wataamua kustick na wachezaji waliokuwa nao, kwa sababu tayari sasa hivi ukiangalia wachezaji waliokuwa nao walishaelewana, chemistry, mtu anajua tabia ya huyu, tabia ya yule, wanaelewana, sio vizuri. Kwa sasa wewe ukianza tena kuchukua tena wachezaji wengine waje waanze kuzoea mazingira, ni shughuli nyingine. Hata golikipa Jibrila Kasari, mimi nilikuwa na shauri hata Jibrila kama ana makosa basi ni makosa madogo madogo ambayo yanaweza karekebishika.
Wamwache.
Lakini kwenda tena sokoni kwenda kuchukua tena golikipa mwingine aje tena azoee mazingira, mnaweza mkamchukua tena wewe golikipa afu akaja tena akawa kawaida, mtafanya tena, mtakuwa mnabadilisha kila wakati.
Na mapungufu yake.
Ni kitu ambacho mimi siungani nacho. Mnaweza mkaenda sokoni kweli mkabahatisha kupata golikipa mzuri akaja akawasaidia kweli kabisa, sikatai.
Mzuri.
Lakini pia mnaweza mkaenda sokoni tena mkabahatika tena kupata golikipa wa kawaida. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo ndio hivyo Salome.
Kabla tujazungumzia kuhusiana na usajili wa kocha mpya wa Young Africans Manqoba Mngqithi.
Manqoba Mngqithi
Manqoba Mngqithi. Sawa. Twende Simba wametangaza rasmi watashiriki michuano ya Kagame Cup. Hii ni kama maandalizi yao kuelekea msimu unaokuja. Muda ni mfupi kweli kweli. Ni takriban mwezi mmoja tu kwa ajili ya maandalizi kuelekea msimu unaokuja. Maamuzi ya Simba kwenda kushiriki kwenye hii michuano kwako umeyachukuliaje, Kabwe?
ni mazuri. Ni mazuri kwa sababu unajua wataenda kuweka pre-season wapi? Nikuuliza wewe Salome. Wataenda kuweka pre-season wapi?
Wanawekaga Dubai mara nyingi.
Ndio nakwambia kwa muda uliobakia sasa hivi, kwa sababu ligi inakaribia hapo.
Yes.
Sio vizuri usahau kwamba ngao ya jamii tarehe 12.
Tarehe 12.
Alafu muda wenyewe nasikia wale wapo wachezaji ni siku 21. Tunajua kuna tamasha moja ilikuwa inatakiwa lifanyike Kigoma.
Za mapumziko.
Kina Mzamiru Yassin, Yusuf Kagoma, bahati nzuri na mimi nilikuwepo. Tulipaswa kwenda kushiriki hilo tamasha la watu wa Kigoma.
Lakini limehairishwa kwa sababu ya ratiba kuwa ngumu.
Kwa sababu ya ratiba.
Yaani wamepewa siku chache sana za mapumziko. Si umeelewa vizuri?
Na unawaelewa viongozi kwenye kutoa hizo siku chache.
Unaelewa, of course, wameelewa kwa sababu unaelewa kwa sababu huu mwezi wa 7 inabidi maandalizi yaanze kwa ajili ya msimu unaokuja. Mimi sikufichi kama kuna ratiba ngumu. Hey, ratiba ya msimu ujao ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Kama hujajipanga, kama haujajipanga huwezi kuchukua taji mapema sana sana.
Hujajipanga. Vilio vitaanza mapema.
Kwa Simba, kwa sababu tayari wao washatengeneza timu tangu ya msimu ulioisha, wana timu hivi sasa. Kilichobaki ni muendelezo. Huo muendelezo mnaupataje na wachezaji wapya ambao mmewasajili? Inabidi mpate pre-season nzuri. Ukiangalia CECAFA kuna Al Hilal, kuna APR, kuna Rayos.
Kagame.
CECAFA ndio CECAFA Kagame Cup. Mbona unanirusha tena?
Tunaendelea.
CECAFA, haya ngoja.
Mwingine hawezi kuelewa.
Asui. CECAFA Kagame Cup.
Kapo.
Kuna Al Hilal Omdurman, kuna APR, sijui kuna Gor Mahia, sijui vizuri, Kuna Vipers. Unataka pre-season ya namna gani? Bonge moja la pre-season. Mimi nashangaga tu. Tena haya mashindano ya CECAFA, kama wangekuwa nafikiria zaidi, wangekuwa nafikiria hata kualika baadhi ya timu kutoka labda Afrika Kusini, wapi. Yaani ifanywe kama pre-season fulani hivi. Sijui mara vizuri. Alafu labda ikafanyike, mnaifanya hata mnai expand yani. Mnaifanya kusini mwa jangwa la Sahara hapa. CECAFA fulani hivi yenye ki pre-season fulani hivi chenye nguvu, yani ingekuwa ina mvuto wa aina yake na wangepata wadhamini wengi sana. Sijui mara vizuri. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Simba walichokichagua ni sahihi. Kuna wachezaji wapya wameingia, mwalimu atataka kwenda kuangalia, lakini pili, maandalizi kuanza mapema, kupata mechi za ushindani kutawafanya hao wachezaji kuendelea kuimarika zaidi, na hata wakianza msimu unaokuja wataanza wakiwa strong zaidi. Kitu pekee ambacho na wasiwasi nacho ni kwamba kuanzia msimu unaokuja wachezaji wengi watakuwa na fatiki kwa sababu ya watakuwa wamechoka, kwa sababu wametumika sana, sibila vizuri, na kiuhalisia ratiba ni ngumu.
Watakuwa wamechoka. Na rais wa shirikisho amekwambia kwamba hizi lawama za wachezaji wamechoka ziishe kwa sababu wameruhusu wachezaji wasajiliwe takriban 40. Kwa hakuna lawama.
Haitoshi. Haitoshi Salome. Haitoshi. Kusajili wachezaji 40 haitoshi. Haina maana kwamba eti utawatumia wote.
Wachezaji hawatachoka.
Wewe alafu unaweza ukatumia wote wachezaji. Kuna key players. Key players. Mbona ambao kiuhalisia au key players lazima watumie mara kwa mara, regular starter. Yaani wewe huwezi kuniambia eti leo hii umwache labda Libasse Gueye benchi awe anacheza labda nani, tuchukulie Kibaila. Acheze Kibaila. Sio vizuri? Ni ngumu.
Ni ngumu.
Zipo baadhi ya mechi unaweza ukafanya hivyo. Lakini mechi ambazo wewe umezipangia kabisa kuchukua alama tatu na unataka ubingwa, ni ngumu kufanya rotation. Sio vizuri? Kwa hiyo kusajili sijui wachezaji 40 bado haisaidii. Cha msingi ni kujua namna gani ya kuweza kupangilia ratiba vizuri, kufanya hivi vilabu vichoke, mwisho wa siku tukaja tukapata timu dhaifu. Mimi sikufichi, hii haitoathiri, inawezekana Simba, Yanga, Azam labda na Singida ambao kidogo wanajiweza kiuchumi. Wanaoathirika ni hawa hizi timu zenye level ya kati, na ndio ambazo zinatoa ushindani ili kupata bingwa ambaye ni mzuri.
Vilabu vya kati.
Matokeo yake sasa hizi timu zenye level ya kati kwa ratiba itakavyokuwa ngumu
Na namna usafiri unavyotumia.
na usafiri namna ambavyo sio kama ratiba ngumu. Kwa mfano leo hii Kagera Sugar icheze Kagera, mechi ya pili iende kacheze labda Ruangwa, itoke Ruangwa irudi Kigoma Lake Tanganyika, itoke Kigoma Lake Tanganyika irudi Nandi Tanga.
Na watumii ndege hao.
Sio nakwambia basi, alafu Tanga watoke Tanga waende Mbeya. Umeona safari ilivyo? Hii timu inatumia usafiri wa basi. Hau inaweza ikakompiti kwenye level kubwa ikawapa challenge Simba na Yanga au Azam kwenye eneo la ubingwa. Matokeo yake tunapata ligi dhaifu. Kwa hiyo ratiba ambayo wameipanga TFF ya kidigitali of course ni nzuri na inaondoa huo upangaji wa matokeo na hisia fulani fulani ambazo sio nzuri, lakini tunarudi pale pale ya kwamba hizi timu zenye level ya kati zita struggle kiasi ambacho tunaweza tukaja tukapata ligi dhaifu kwa msimu unaokuja.
Struggle sana. Unaokuja.
Lakini pili ni changamoto kwa hizi timu zenye level ya kati. Kama una fedha, kama una mtaji mzuri wa kushiriki ligi kuu Tanzania bara, Toka.
Tupishe.
Tupishe. Subira vizuri, lazima uwe strong kiuchumi kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Matokeo yake hizi timu ambazo hazina uchumi mzuri hizi ndio zinarubuniwa kirahisi, mambo ya kuuza mechi, wachezaji, subira vizuri, wanakosa uweledi, integrity, kwa sababu hazina fedha, hazina.
Kirahisi, mambo ya kuuza mechi.
Unakuta timu haina hela ya kusafiri. Klabu kubwa inawaambia bwana, sisi tutakusafirisha, watashindwa kuwaachia. Kwa hiyo kuna eneo lazima pia tuangalie hizi timu za level ya kati kama hazina nandi fedha nzuri za kujiendesha, waondoke, watoke, toka.
Watupishe.